نستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah jalla fi'ala, na tufahamu ya kwamba kama mtu hakuwa tayari kuvaa vazi linalotokana na uchamungu, basi mtu huyo hubadilika kuwa huchi hata kama akiwa ni mwenye kuvaa. Na vazi bora la mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kule mtu kukithirisha kufanya yale ambayo yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna thamani na wala hakuna utukufu kwa yule ambaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanya maasi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mmekwisha kumamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi ya mtu na itathmini nafsi ya mtu ni kipi ambacho ameitangulizia kesho yake. Wattaqullah, Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutuhabarisha ya vile ambavyo tulivyokuwa tunavifanya. Amma maudhuu khutbatina al-yawm unwanuha yaqul tahrimu al-kibri wal-i'jab. Ama maudhuu ya khutba yetu ya leo itakuwa ni yenye kuja katika unwani yenye kusema tahrimul kibri, uharamu wa kibri, wal i'jab, na mtu kujifaharisha ama kujionyesha mbele ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Qasas aya ya 83, miongoni mwa mitihani ambayo tuliyokuwa nayo Waislamu, miongoni mwa gonjwa ambalo tulilokuwa nalo Waislamu wa zama za sasa ni gonjwa la kibri. Ni gonjwa ambalo lenye kutafuna miili yetu, ni gonjwa ambalo lenye kuharibu matendo yetu, ni gonjwa ambalo lenye kuharibu sifa tulizokuwa nazo, ni gonjwa la kibri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Qasas 83, tilka darul akhirah, ile ni nyumba ya akhirah, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta ismu ishara ambayo yenye kuashiria kitu kilichokuwa mbali, kitu ambacho hautaweza kukipata isipokuwa ni kwa jitihada ambayo utakayoweza kuifanya. Lakini ili kukielekea kile kitu, ili upate kuipata faida ya kile kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka darul akhirah, ile ni nyumba ya akhirah, nyumba ambayo kila mmoja miongoni mwetu sisi anafanya ibada, anajipinda katika matendo mbalimbali, ni kwa ajili ya kuipata hiyo nyumba ya akhirah. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumeifanya hiyo nyumba ya akhirah lilladhina la yuriduna uluwan fil ardhi, ni kwa ajili tu ya wale watu ambao wasioutaka ujuu katika hii ardhi, ni kwa wale watu ambao wasiotaka sifa katika hii ardhi, ni kwa wale watu ambao wasiotaka fahari wafaharishwe katika hii ardhi. Wala fasadan fil ardhi, na wala si watu ambao wenye kutaka ufisadi ardhi, na wala si watu ambao wenye kuongoza kwa ajili ya kuleta maharibifu katika ardhi. Wala aqibatu lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kusema mwisho mwema ni kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akawa anawaambia masahaba zake, la yadkhulu aljanna, kamwe hataingia peponi, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, yule mtu ambaye kumekuwa katika kifua chake kuna chembe chembe inayotokana na kibri. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaonyesha ni namna gani chembe inasababisha mtu asiingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndiyo anasema man kana, yoyote yule ambaye kumekuwa fi qalbihi, katika moyo wake, mithqala dharratin min alkibri, kuna chembe chembe inayotokana na kibri. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya mtu anapenda kuwa mavazi yake ni mazuri, anapenda kuishi katika hali iliyokuwa nzuri, anapenda kuvaa vizuri, viatu vyake vizuri, huyu atakuwa ni katika watu wenye kibri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-kibru huwa batalul haqi wa ghamti nnas. Kibri ni siku zote asili yake na jambo lake lilivyo, huwa batalul haqi, huko ni kuibatilisha haki, namna ya haki ilivyokaa, namna unavyoamrishwa wewe ukaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiko ni kibri. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusimamishe ibada ya sala, lakini wapo miongoni mwetu sisi wanasali kwa pale anavyojisikia yeye asali, sio anasali kwa ajili ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika njia ya kibri. Huwa batalul haqi wa ghamti nnas, huko ni kubatilisha haki na mtu kuwa ana sifa ya kuwadharau watu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, annasu sawasiu ka asnanil musti, wote sisi au watu wote sawasiun, tupo sawa, ka asnanil musti, kama unavyoona zilivyokuwa sawa ncha za chanio, na sisi vile vile tuko sawa sawa. La fadlu al-arabu ala al-ajami illa bitaqwa Allah, hakuna utukufu kwa Muarabu, hakuna utukufu kwa asiyekuwa Muarabu illa bitaqwa Allah, isipokuwa ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, balil insanu ala nafsihi basira, binadamu yeye mwenyewe ndiyo ambaye atakayejichunguza katika nafsi yake. Hivi mimi ni katika watu ambao wenye gonjwa la kibri? Hivi mimi ni katika watu ambao wenye kuwa na dharau ya kuwadharau watu wenzi wangu? Kama ni neema ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifikii wala haihitajiki mtu akae chini aweze kumdharau mtu mwenzi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga pini katika surati Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza katika Al-A'raf 40, anasema innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale watu ambao waliyekadhibisha aya zetu, waliyekwenda kinyume na dalili zetu, wastakbaru anha, wakafanya kiburi kutokana na aya zetu sisi tulizozileta, wakafanya kiburi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawafanyia viburi watu ambao waliokuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema la tufattahu lahum abwaba as-samaa, hawatafunguliwa milango ya mbingu. Swali namna utakavyoweza kuswali, funga namna utakavyoweza kufunga, toa zaka namna utakavyoweza kutoa zaka, maadama una gonjwa la kibri, maadama unakuwa na kibri, unakengeuka na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tufattahu lahum abwaba as-samaa, hawataweza kufunguliwa milango ya mbinguni. Bimaana tufanye namna tukataweza kufanya, lakini kwa gonjwa la kibri hatutaweza kufunguliwa milango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio kufunguliwa milango tu, wala yadkhuluna aljanna, kamwe hawataweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akashasema la yadkhulu aljannata, kamwe hataweza kuingia peponi man kana fi qalbihi, yule mtu ambaye kumekuwa katika kifua chake mithqala dharratin min alkibri, kuna chembe chembe inayotokana na kibri. Na Allah anasema wala yadkhuluna aljanna, hawataweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aweze kupita katika tundu la sindano. Ili uweze kufaulu, na kama inawezekana ngamia kupita katika tundu la sindano, basi na wewe na kibri chako utaweza kupita kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ikiwa ngamia hawezi kupita katika tundu la sindano, na wewe pamoja na kibri chako hautaweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali namna utakavyoweza kuswali, muda kuwa una kibri hautoweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika najzil mujrimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaliza kwa kusema kama hivi ndivyo ambavyo tutakapowalipa watu waovu. Watukufu wa Kiislamu, hakuna mtihani, hakuna gonjwa ambalo limetuathiri kama gonjwa la kibri. Ni gonjwa ambalo kila mmoja miongoni mwetu sisi ana chembe-chembe zinazotokana na kibri. Ni gonjwa ambalo watu wengi tumeathirika. Tumekuwa ni wenye kudharauliana sisi kwa sisi. Na namna gani tunavyoonyesha dharau mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikafikia muda wa iqamati sala, wa kusimamisha kwa sala, utamkuta mtu anasimama katika safu kwa uvivu kabisa, kana kwamba hajui jukumu lake. Utamkuta mtu anaweza akasimama katika hiyo safu, lakini imamu anasema tunyoshe safu zetu, yeye hayuko tayari kunyosha safu. Hakuna kilichomzuia isipokuwa ni kibri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja miongoni mwa masiku alikuwa anakula chakula na kijana mmoja. Yule kijana alivyokuwa anakula chakula na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kijana alikuwa anakula kwa mkono wake wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula kile ambacho kilichokuwa mbele yako. Yule kijana akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la astati, siwezi kula kwa mkono wa kulia. Mtume alirudia tena kwa mara ya pili, kijana akajibu vile vile, siwezi kula kwa mkono wangu wa kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lastata'ta, hautaweza kamwe kula wewe kwa mkono wako wa kulia. Na kutokea pale yule kijana hakuweza kula kwa mkono wa kulia. Nini kilichomsababisha kuwa haya? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadun ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi ayyuhan nas. Watukufu wa Kiislamu, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtihani tuliokuwa nao, kwa gonjwa ambalo liliokuwepo, tunahitajika tumrudie sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale ambayo yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hivi leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema mbalimbali, lakini kwa neema alizotujalia tunakengeuka na tunakwenda kinyume nazo. Allah amekujalia ukawa katika moja miongoni mwa sehemu fulani, basi kwa kuwa katika hiyo sehemu isiwe ni sababu ya kuwadhalau wenzi wako. Allah kwa kukujalia hiyo neema iwe ni sehemu ya kushukuriwa mpaka kwa wenzi wako wasiokuwa katika hiyo neema, lakini isiwe ni sehemu ya watu kukulaani kutokana na hiyo sehemu ambayo uliokuwa nayo. Wengi miongoni mwa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia nafasi fulani. Kwa kuwa na nafasi hiyo, basi mtu yuko tayari kumdhalau mwenzake asiyokuwa na hiyo nafasi. Yuko tayari kufanya KIBRI kutokana na nafasi ambayo aliyokuwa nayo. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, katika kipindi cha zama zake alitumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aende kwa Firaun, na lengo la kuenda si kwa kitu kingine, ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyonukuu katika Qur'an. Anamwambia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yake Firaun amechupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafika, fakul hal laka ila an tazakka, mwambie kwamba anahitajika au anatakiwa aingie katika utakaso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alielekea kwa Firaun na alimfikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini majibu yaliyotoka kwa Firaun alitamka ya kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu wa juu. Kama muna Mungu wewe Musa na huyo Mungu wako, basi fahamu mimi ndiyo Mungu wa juu kuliko huyo Mungu wako. Kwa nini analitamka hili neno? Analitamka hili neno ni kutokana na KIBRI ambacho alichokuwa nacho, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatiliza kwa yale maneno yake. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal-ula, na yeye pia vile vile alimbana. Fa akhadhahu Allah, akayapatiliza yale maneno yake, yakawa ndiyo maneno ya mwanzo na ndiyo maneno ya mwisho, hakutamka baada ya pale. Ni KIBRI ambacho alichokionyesha, na ndicho hichi hichi KIBRI kilichotokea kwa Mtume Adamu alayhi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada alivyomuumba Mtume Adamu alayhi salatu wassalam, aliwaambia malaika, msujudieni Adam. Fasajada almalaika, malaika wote walimsujudia Adam, illa Ibilisa aba, Isipokuwa Ibilisi yeye alikataa kumsujudia Adam. Wastakbar, akafanya kiburi vile vile, sio kukataa tu, na kiburi hapo hapo alikifanya, alikionyesha kiburi cha hadharani kabisa. Akatamka, ana khalaqtuhu min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto, huyo Adamu umemuumba kutokana na udongo. Bimaana mimi niko juu zaidi kulikoni huyo Adam, siwezi kumsujudia Adam. Ni kibri alichokionyesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, ni mtihani tuliokuwa nao, sio kwa watoto wetu na wala sio kwa wazee wetu na wala sio kwa vijana wetu. Tumeathirika na gonjwa la kibri. Heshima imekosekana katika ulimwengu. Yafikia kipindi mkubwa hajulikani wala mdogo hajulikani, ni kutokana na kibri. Mdogo hataki kumuheshimu mkubwa kwa nafasi yake, na mkubwa naye vile vile hataki kumuheshimu mdogo kutokana na nafasi yake. Hivi leo tunadharauliana, hivi leo dira tumeipoteza ya heshima katika huu ulimwengu. Ukiangalia historia zama zilizopita, yaweza ukamkuta mtu mzima abeba mfuko wake kijana alipokuwa anakwenda kumpokea. Sio kwa zama hizi tulizokuwa nazo, ni zama zimebadilika mara mbili ya kubadilika katika zama. Watukufu wa Kiislamu, tunakwenda wapi? Bali insanu ala nafsihi basira, binadamu kila mtu yeye mwenyewe ndiyo ambaye anayetakiwa ajiangalie. Inna hadainahu sabila, hakika yetu sisi tumemuongoza binadamu katika njia. Imma shakira, imma atakuwa ni mwenye kushukuru, wa imma kafura, na imma atakuwa ni mwenye kukufuru, kuchupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Hashri, itazame nafsi ya mtu imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Ishi namna utakavyoweza kuishi, jitanafasi namna utakavyoweza kujitanafasi. Kumbuka kuna kesho, kesho ambayo hakuna yoyote ambaye anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، خصوصا منهم من أسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداءك على الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.